Mimi nina mambo kama mawili hivi ambayo nimeona ni muhimu niyaeleze ili wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans waweze kuyafahamu. Jambo la kwanza na la muhimu, nafikiri wote mmeshuhudia jana taarifa ambayo bodi ya ligi kupitia kamati ya usimamizi na uendeshaji almaarufu kamati ya saa 72. Kwenye taarifa ile, klabu yetu Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 5. Na kosa ambalo limefanyika ni kosa la mashabiki kufanya vurugu kwenye mchezo dhidi ya nafikiri ni Singida Black Star, Azam, mchezo dhidi ya Azam. Katika hapo taarifa ile imeeleza. Sasa ukifuatilia vizuri, hii ni mara ya pili klabu yetu inapata adhabu kupitia mashabiki na wanachama ambao tuko nao. Na mashabiki hawa ni mashabiki watiifu kwa sababu wanafanya hizi vurugu wakiwa uwanjani. Wanatoka makwao, wanalipa viingilio, wanakuja kuisupport timu yetu inapokuwa uwanjani. Lakini nimeona ni muhimu niwaombe sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tuache hizi vurugu za viwanjani. Nafahamu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo uliobeba hisia. Yako matukio yanaweza kutokea uwanjani yakakuchukua kabisa na ukasahau baadhi ya taratibu zinazotuongoza kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini nawaomba, sisi ni wastaarabu sana, sisi ni waungwana sana, na ndio maana nimepata nguvu ya kuja kusimama mbele ya waandishi wa habari hapa kuzungumza, kwa sababu najua hili jambo tunaliweza. Tafadhali tujitahidi sana kujidhibiti wenyewe tunapokuwa viwanjani. Tupunguze hasira, tupunguze ghadhabu ambazo tuko nazo, ili klabu yetu isiendelee kuingia kwenye adhabu kama hizi na hela nyingi tukawa tunapoteza. Inaweza kama mnaona ni tano tano hizo, lakini ukija kuzifanya mara 10 tayari ishafika 50. Sasa 50 maana yake ni hela ambayo tungeweza kuitumia kwenye shughuli nyingine kama klabu. Kwa hiyo nikasema ni muhimu sana kuanzia mchezo wa kesho, Mungu atakapotujalia uhai na uzima, twendeni kistaarabu. Tunaruhusiwa kushangilia, tunaruhusiwa kuzomea, tunaruhusiwa kuongea, lakini haturuhusiwi kufanya vurugu au kufanya vitendo vyovyote ambavyo vitaashiria sisi kukosa uungwana. Mwamuzi ametukwaza, tuzomeeni tu, hilo hatufungiwi hilo, wala hatupeleki popote. Mnaona kuna mwamuzi hatutendei haki, zomeeni. Sijui kuna nini kimetokea, nyie zomeeni, ndio haki yako hiyo uwanjani. Umefurahi shangilia, umekwazika we zomea. Lakini usichukue chupa ukarusha. Usitengeneze mazingira ambayo yatahatarisha huu mchezo wetu. Kwa hiyo nikasema ni muhimu niwaombe wanayanga kuanzia mchezo wa kesho, jamani, turudishe ustaarabu wetu, tukwepe hizi faini ambazo tunazipata hapa kwa sababu tu ya kurusha chupa na kila kitu. Lakini ujumbe huu, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wasemaji, naotoa pia kwa vilabu vyote. Nimeanza na klabu yangu ya Yanga, lakini kwa nafasi yangu naruhusiwa kuvisemea vitimu zote hizi. Jana tumeona pia vurugu imetokea wapi kule.